Kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametusimamia kipindi hiki, kilikuwa ni kigumu sana, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali, kwa kweli wametuwezesha vizuri, wametusaidia katika hili jambo letu. Tunapenda pia kuwashukuru Simba HQ, wametusaidia sana, pamoja na TLS, Tanganyika Law Society, wametupa msaada sana kwenye upande wa kisheria. Ningependa pia kuwashukuru marafiki zake baba ambao wapo kwenye British Legion Club. Walikuwa karibu na sisi, tulikuwa nao, walitusaidia sana kwenye mambo mengi, kwenye connect na watu wengine tofauti ambao wanaweza kutusaidia. Tungependa pia kushukuru Tume ya Maadili ya Viongozi, nao pia wametusaidia sana. BRELA kupitia mkurugenzi alitusaidia kupata zile documents ambazo nazo zilituonyesha kuhusu mali za baba zilivyobadilishwa, ili na sisi sasa tuweze tukafuatilia mambo mengine, maana bila hizo documents kwa kweli sidhani kama tungeweza kufikia hapa tulipofikia. Tungependa pia kushukuru Jeshi la Polisi kutokea ofisi ya DCI, walitusaidia katika hayo mambo ya upelelezi, kwenye kujua ukweli kama kweli zile documents zilikuwa zimegushiwa na vitu vimejulikana, na pia wameweza kuwakamata watuhumiwa. Na waandishi wa habari pia tungependa kuwashukuru sana, kwa sababu mara ya kwanza ndio tuli reach out kwenu, mkaja ndio mkafikisha hili jambo kwa watu wote hawa ambao waliweza kutufikia na sisi kutusaidia. Bila nyie jambo letu lisingefika huko lilipofika, lisingejulikana, tungeendelea kuhangaika. Kwa hiyo tungependa kuwashukuru sana. Mungu
Kiujumla Simba HQ waliweza kutusikiliza na wakatafuta changamoto yetu ilikuwa nini, ambapo kubwa kwa changamoto ya kisheria, wakatusaidia kutupa mwanasheria ambaye pia alikuwa pia ni rafiki binafsi wa marehemu baba yetu, ambaye anatusaidia kwenye kesi sasa hizi zinazoendelea. Tukio kubwa Simba walitusaidia sisi mwanasheria ambao wameweza kulibeba hili jambo na kusaidia.
Yaani HQ wamelibeba kila kinachofanyika. Tuendelee kushikana mikono, tuendelee kutoana misaada. Jambo bado tunaendelea, tunalifuatilia, lakini kwa hapa tulipofika tumefika mahali vizuri sana. Tungependa kuwashukuru wote sana sana sana. Mungu awabariki.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa, sasa.